Asante kuangalia Wafupi Media. Ili uwe wa kwanza habari zetu, tafadhali bonyeza alama ya subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele.
Kwanza lazima tuzungumzie tukio kwa ujumla. Unajua mchezo ni mwisho wa tukio. Ili tukio kwa ujumla kuanzia asubuhi, yale matukio ambayo ndio msingi wa kuwepo kwa mechi hii hapa ni tukio la Simba Day ambalo huwa lina thamani sana kwa washabiki na wapenzi. Ndio sababu unaona idadi ya wapenzi tangia saa 7 mchana uwanja huu ulikuwa umeshajaa tangia saa 7, na wapenzi na washabiki wanachama wa klabu ya Simba wamekuja kuburudika. Kwa hiyo sehemu ya burudani mwishoni ndio inachezwa mechi dhidi ya St. George's. Kwa hiyo kwa tukio lenyewe kwa kweli ni moja ya matukio ambayo bado yameendelea kuthibitisha kwamba kadiri miaka inavyozidi kwenda, yani yameendelea kuboreka. Hili ni tukio la 14 kwa Simba. Unaona kabisa ubunifu ambao umekuwa ukitumika kama hivyo tukio lile la wale vijana wale watoto ambao walikwenda pale uwanjani kwenda kwa ajili ya ile kama gwaride na kuweza Simba kuwashukuru wanachama, kumshukuru Mo, kuwashukuru wapenzi wa shabiki. Kwa hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo vinaonyesha kadiri miaka inavyozidi kwenda matukio haya yameendelea kuwa ni burudani, na ndio sababu unaona watu wengi, kuna wakati ule nilikuwa naongea na vijana wengi, yani watu wametoka na familia zao, ni kama vile wamekuja outing, yani wametoka na familia kuja kuenjoy. Kwa hiyo ni miongoni mwa vitu ambavyo vinaonyesha thamani halisi ya matukio kama haya. Kadiri miaka inavyozidi kwenda, thamani ya matukio haya inazidi kupanda. Kwa hiyo ni moja kati ya matukio ambayo kwa kweli tunatakiwa tuendelee kuyaenzi, kwa sababu yanalitangaza sio tu kwamba sijui klabu, bali yanatangaza soka la Tanzania na faida kwa soka la Tanzania kwa ujumla.
Binafsi mchezo unaozungumziaje kwa upande wa timu zote mbili, lakini hususan jicho lako kwa upande wa Simba?
Kwa mchezo kwa ulikuwa ni mzuri. Mchezo ulikuwa ni mzuri na especially ukiangalia St. George's nao pia ni mabingwa kule Ethiopia. Kama ambavyo Simba wanajiandaa kucheza CAF Champions League na St. George's nao pia wanajiandaa kucheza CAF Champions League. Kwa hiyo hata na wao pia walikuwa na malengo hayo, yaani moja kati ya kipimo na ni kipimo sahihi cha kuweza kujipima kwa ajili ya kujiandaa kwenye michuano ya kimataifa. Kwa hiyo ni moja kati ya mechi ambayo ilikuwa na ushindani halisi. Ndio sababu unaona yani hata physical battle, ile migongano tu pale katikati ya uwanja ilikuwa ni mingi sana kutokana na kiwango cha, kwa sababu migongano sometimes pia huwa inatumika kupima commitment level ya wachezaji. Kwa maana ya, na ndio sababu hata ukienda sehemu yote ukikuta timu imefungwa goli 6-0, timu imefungwa goli 6-0, halafu hakuna mchezaji hata mmoja mwenye yellow card, hiyo timu haifai. Kata wachezaji wote. Yaani haiwezekani mfungwe goli 6 alafu hamna hata mtu mwenye yellow card. Yaani maana wa striker walikuwa wanapita basi hata kumvuta jezi. Kwa hiyo migongano sometimes huwa inatumika kupima kiwango cha ushindani. Kwa hiyo ndio sababu unaona migongano ilikuwa mingi kwa sababu ya kiwango cha ushindani. Lakini katika kitu kingine ambacho kimeongezeka kwa Simba, unaona mwalimu alichokifanyia kazi ni kusajili wachezaji ambao wamekuwa na mikimbio mingi kwa maana ya speed. Ukimuulizia Okran, hata ukimwangalia Okwa, unamuona kabisa ni miongoni mwa wachezaji ambao yani dribbling, running with the ball, na ukimuongezea na Habibu Kiombo ambao of course yeye ndio ni mzawa, lakini aina ya mpira ambao wanaocheza ni mpira ambao waga kunakuwa na mikimbio mingi. Kwa hiyo ni miongoni mwa kitu ambacho kwa Simba ukiangalia kimeongezeka tofauti na msimu uliopita. Sasa kikubwa ni consistency. Kama hivi leo wameonyesha, kwa maana kama wachezaji wao basi wataendelea kuwa ni hivi hivi, maana yake ni kwamba kutakuwa na manufaa sana kwenye safu ya washambuliaji tofauti na msimu uliopita ambao ilionekana kuwa ni changamoto na kupelekea akina Meddie Kagere, akina John Raphael Bocco kutokuonekana akiwa kwenye peak performance kutokana na kutokuwepo kwa mikimbio mingi, wakiwa wanamtegemea mtu mmoja tu, Kibu Dennis wakati ndio kwa kitegemewa, labda na Bernard Morrison. Kwa hiyo ni moja kati ya kitu ambacho kwa msimu huu mwalimu ameonekana kukiongeza.
Sawa, kiu ya mashabiki wengi wa Simba licha kuona wachezaji wengi, lakini walitamani kumuona mzungu akiwa kidogo anaonyesha zile shamra shamra, lakini umemuona akiwa amecheza ametouch mipira isiyozidi 4. Jicho lako limemuonaje na unaweza kumchambuaje?
Djordjevic yule Mserbia inaonekana ni mchezaji mkimbiaji anayependa kukimbia kama alivyo yani kama alivyo Kiombo, ni mshambuliaji ambaye anaweza kupigiwa counter attack na kukimbia.
Yeah.
Ni mchezaji ambaye sio mtu ambaye anafanya offering. Unajua sio mara moja, sio mara mbili, sio mara tatu, mpira alikuwa anashika viungo, yeye anaonyesha kabisa tena kwa kidole, weka huku, weka huku. Ni mtu ambaye anakimbia. Moja hapo ndio ile ambayo ilipigwa counter, akaenda akapiga chenga goalkeeper, akaenda pembeni, lakini baadaye mpira ukatoka nje. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye ni mkimbiaji. Wachezaji ambao huwa wachezaji wa mpira mara nyingi anaposhika mpira midfield huwa anakwenda kusupport. Lakini mchezaji ambaye huwa anakimbia yeye huwa support. Unajua kuna pass and support na kuna pass and open. Yeye mchezaji ambaye ana pass alafu ana open.
Yani anafungua ili umwekee akimbie. Mchezaji ambaye anaochezea mpira huwa akipasi anakusupport, anakuja kusupport ili umpe tena labda apige 1-2. Kwa hiyo kwa yeye, kwa mipira michache ambayo aliocheza leo, ameonekana ni mtu ambaye anapenda kukimbia, lakini pia hata first touch zake uliona first touch, yani anajua namna ya kuweka mpira sehemu salama, na ndio sababu uliona katika mpira hata ule aliokuwa nao pembeni, unaona jinsi ambavyo anavyojua namna ya kuulinda. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye anaonekana aina yake ni mtu ambaye anapenda kukimbia. Kwa hiyo huwa mikimbio, ni mtu ambaye anakuwa na mikimbio mingi kama ambavyo walinzi wengi huwa hawapendi washambuliaji wa aina hiyo.
Kibu Dennis amefunga goli, unalizungumziaje goli lake na performance yake siku ya leo?
Of course, Kibu Dennis hapa sio kitu kigeni kwake. Kibu Dennis ni miongoni mwa msimu uliopita ilikuwa ndo leading goal scorer. Kwa hiyo hiyo tu yenyewe ni miongoni mwa vitu ambavyo bado wameonekana kuendelea kuwa navyo, na inaonekana determination yake aliyokuwa nayo msimu uliopita bado anaendelea kuwa nayo. Kwa hiyo kwa Kibu Dennis sema tu kwa msimu huu atakuwa na watu ambao wanaocheza kama yeye. Ukimzungumzia Okra anacheza kama Kibu Dennis mikimbio yake. Ukimzungumzia Okwa aliyofunga goli la pili, naye pia ni mkimbiaji kama ambavyo Kibu Dennis amekuwa akikimbia, kwa maana risk taker, amekuwa akichukua mpira hata kuna walinzi wawili, ana dribble kuwafuata walinzi wawili. Kwa hiyo kwa Kibu Dennis naye pia ni miongoni mwa wachezaji ambaye wameonekana kuendelea kuwa na performance kama ambavyo aliperform katika msimu ulio.